Naitwa Rayson Elijah Luka, ni wakili kutoka kampuni ya mawakili ya Victory Attorneys and Consultants. Victory Attorneys and Consultants ni kampuni ya mawakili ambayo inafanya shughuli za huduma za kisheria hapa Tanzania. Leo hapa tunazindua kitabu. Ni kitabu ambacho kinaelezea sheria za makampuni. Ni kitabu ambacho kitatoa mwongozo na namna gani ambavyo watu waliopo katika sekta ya makampuni, maana corporate, ni namna gani ambavyo sheria nzima ya makampuni inaweza kutumika, miongozo mbalimbali, namna gani maamuzi ya mahakama yametafsiri sheria hii ya makampuni. Sisi tunafanya kazi hizi za kisheria kila siku, kwa hiyo tunakutana na changamoto katika utekelezaji wa sheria hiyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo katika wakati unafanya utekelezaji wa sheria hiyo au wakati una practice zinakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tumeweza kucombine matatizo yote, changamoto zote, tukatafuta pia comparison ya nchi nyingine zinafanyaje na namna gani ambavyo wanatafsiri sheria ambazo zinafanana na za kwetu. Kitabu hiki kinalenga wanafunzi, mawakili, wanasheria, wakuu wa taasisi mbalimbali ambao wapo katika makampuni, kwa sababu sheria hii ni sheria ya makampuni.
Okay. Umetaja nchi nyingine na sisi mmefanya comparisons. Unaweza ukatugusia kidogo vitu gani ambavyo mmevitazama kwenye mataifa mengine na Tanzania ambavyo
Kwa mfano kuna swala la tunaita surrender share, yani wewe una share zako lakini hutaki kuendelea kuwa nazo na wala hutaki kuziuza na unakuta pia hujazilipia. Sasa unataka uzirudishe kwenye kampuni, uondoke, uachane na hiyo kampuni. Sasa sheria yetu ipo kimya kwenye swala hilo. Lakini ukienda kwa wenzetu wa Kenya wanaruhusu, ukienda tumefanya comparison ya UK, tumeangalia pia US wanaruhusu, lakini katika mazingira fulani. Kwa hiyo tuna itaka serikali au tunaishauri serikali, na kwenye kitabu tumeandika kwamba ni vizuri serikali ikaazima na practice ya nchi nyingine na namna gani ambavyo tunaweza tuka incorporate, kwa sababu inafika kipindi mtu hataki kuuza wala hawezi kulipia hiyo share na anataka aondoke kwenye hiyo kampuni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwenye nchi za wenzetu wanaruhusu, lakini kwa masharti fulani.
Wanasema knowledge is power, na kitabu hasa mlengo mama ni kutoa elimu. Hii inaweza kuwapa nguvu ama kuwasaidia watu gani?
Nimesema itagusa wanafunzi kwa sababu wanajifunza sheria za makampuni, na uzuri wa kitabu hiki ni kwamba inaangalia nadharia, lakini inaangalia pia vitendo, kwamba huku mtaani, huku kwenye kada ya sheria unatakiwa kumshauri vipi. Kwa hiyo itasaidia wanafunzi kwa maana ya kupata knowledge kwenye upande wa theory lakini na practice, lakini kwa mawakili ambao wako katika kada hii ya makampuni, sheria za makampuni, watakuwa na uwezo wa kuwashauri wateja vizuri, kwa kuwa tumejaribu kuelezea mambo magumu katika lugha rahisi.
Umepitia changamoto yoyote kwenye?
Kuandaa kitabu ni changamoto na sio kitu rahisi, kwa sababu unahitaji kufanya utafiti, unahitaji kuchapisha, unatumia resources, na mpaka hivi unaona tunazindua. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini hatuziangalii kwa sababu lengo letu kubwa ni kurudisha kwa jamii na kuona kwamba jamii inapata maarifa, kama ambavyo kifungu cha 4 cha sheria ya TLS, moja ya jambo kubwa ni kurudisha kwa jamii.
Kwenye swala la share, nafikiri ni moja ya mapendekezo ambayo yamejitokeza kwenye kitabu. Pengine kuna mapendekezo mengine ambayo mmeyatoa na kwa mwisho.
Kuna masuala ya kampuni kuwa na shareholder mmoja, yani mbia mmoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho tuna sheria ipo lakini haijaanza kutekelezeka. Kwa hiyo tumejaribu kuonesha nchi nyingine na mataifa mengine na kesi katika mahakama nyingine ni namna gani swala hilo linaweza likatekelezeka. Kwa mfano, wanakuja wageni hapa, wametoka Dubai. Dubai wanaruhusu shareholder mmoja, mtu hataki kuwa na watu wawili, lakini sheria yetu inalazimisha kwamba ni lazima kampuni iwe na wabia wawili. Kwa hiyo ni changamoto, lakini kwenye kitabu tumetoa na ushauri pia kwamba na kuionesha serikali au mamlaka husika kwamba katika nchi nyingine ni vitu ambavyo vinafanyika na vinaendeshwa hivi na utaratibu wake uko hivi.
Asante sana.
Naitwa wakili Sweetbert Nkuba. Kwa kweli kitabu ambacho kimezinduliwa leo ni kitabu ambacho kinatoa majawabu mengi kwa tasnia ya sheria, hasa kwa wanaofanya sheria za makampuni, yani corporate law. Sheria zetu kwa kiasi kikubwa zipo kwenye vitabu Na tunafundishwa mashuleni, vyuoni, lakini ile practical aspect ya sheria kidogo hatuna vitabu kabisa. Sasa kitabu hiki nadhani kinakuwa cha kwanza ambacho kwa kina kimeelezea hatua kwa hatua kuanzia kuanzishwa kwa makampuni, kuendeshwa kwa kampuni, taratibu zote za corporate governance mpaka kampuni inapofungwa kwa maana ya liquidation, ya winding up. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kinatoa mwongozo bora sio tu kwa wanasheria, lakini kwa wanafunzi wa sheria, kwa wananchi na watu wa kawaida, kwa viongozi wa makampuni, directors, wafanyakazi wa makampuni, in-house lawyers, lakini kwa mawakili sasa ambao wanafanya sheria za makampuni, yani corporate law. Kwa kweli nawapongeza Victory Attorneys and Consultants kwa kitabu hiki, kwa sababu pamoja na mambo mengine kwa kweli kitasaidia kukuza, tunasema kukuza mawanda ya kisheria katika jurisdiction ya nchi yetu, kwa maana kwa sheria za nchi yetu. Kwa hivyo ni kitabu ambacho kwa kweli kwa kila anayefanya sheria za makampuni, awe ni mwanafunzi, awe ni wakili, awe ni mtu yoyote ambaye anapenda kujifunza uendeshwaji na wa kisheria wa makampuni, hiki kitabu sio cha kukosa. Inatakiwa kuwa ni daily manual ya kutembea nayo, kama vile mtu anatembea na kitabu cha dini. Hiki ni kitabu cha lazima kuwa nacho katika zama hizi.
Pengine kuna suala la uwepo wa changamoto za mapungufu ya kisheria. Sheria zetu nyingi, baadhi zinatajwa kuwa na mapungufu. Ni kwa namna gani pengine changamoto hii imetazamwa kwenye hichi kitabu?
Ni kweli kama unavyosema, sheria zetu za makampuni zimekuwa na mapungufu makubwa kwa sababu ya mfumo wa kiuchumi ambao tumekuwa nao. Kama unavyojua, baada ya serikali kubinafsisha makampuni na mashirika yakawa mashirika ya umma, kulikuwa kuna gap kubwa sana ya taratibu za uendeshaji wa makampuni. Sheria ipo, lakini kwenye practice mara nyingi unakuta kuna mgongano. Ukisoma sheria lakini kwenda kwenye kuapply sasa kwenye practice unakuta kulikuwa kuna mgongano mkubwa sana. Aidha unakuta kuna watoa huduma kwa maana ya serikali na sheria au na taratibu, kanuni ziko tofauti kabisa. Kwa hiyo kwa kitabu hiki kwa kweli kinaleta majibu, majawabu kama ambavyo nimesema, na kurahisisha sasa yale yote ambayo yalikuwa na mgongano kidogo. Kitabu hiki kimeleta majawabu na kuonyesha namna bora ya kufanya sheria za makampuni. Kwa hivyo kitabu hiki ni good source book kwa ajili ya sheria za makampuni. Asante sana.
Asante sana.